Yaani hapa ntantanukia kama jini, yani ubalangu. Ndio nakifikiza hapa baby.
Ah.
Pungasese uko
Shogile huyo.
Vipi? Haya shoga yangu tena wapi na ndoo hiyo pungasese?
Yani Zai Shogile sikukwambia tu nimepata matatizo na mgonjwa iko Mloganzila, mtoto dadangu.
We, alipata ajali au anaumwa?
Amemwagikiwa na maji ya moto, yani kaungua hata maana kiupo kama kimongomongo udugu wangu Zai, sikukwambia tu. Nampelekea chakula hapa. Akajilimbwase.
Ah, basi twende nikupeleke.
Usijali udugu wangu, siku nyingine. Ngoja nimpelekee haraka tu mgonjwa wangu, maana amenipigia simu muda mrefu huko.
Basi kesho.
Aya udugu wangu, usijali, siku nyingine.
Haya, pole.
Aya. Matikiti kudondoka, matikiti kudondokea, wanafiki waninyoka, chunga naona nayokwambia. Mmiliki wa password za moyo wangu.
Ah, hani.
Na kuosha miguu kuna kuimbia.
Bwana bwana, hani yani kuna vitu fulani hivi vimekuwa kama vile yani yani nahisi kama vile jini. Mm?
Alafu nikwambie kitu.
Eh.
Yaani haya mahaba anayokupa anapewa Haji Manara na Zailisa.
Mama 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 mama.
Hujui?
Sijui.
Ila sasa yule Zailisa yule bado hajui kitu. Yaani somo yake bado kuna vitu hajamfunda, hajamuelekeza. Mimi kuna vitu nataka nikupe leo. Vitu vipya ambao hujawahi kuvipatiwa.
Ah, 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 unataka kusemaje?
Unajua nikwambia kitu huba langu.
Eh,
Mimi babangu Mzanzibari, mamangu mtu wa Tanga. Unajua Tanga mapenzi ndio alipozaliwa huko.
bwana bwana.
Kwa hiyo niko vizuri, sio mchovu mchovu.
Yaani naona kama vile vitu fulani hivi vya kipwani pwani.
Vya pwani pwani.
Vimetaradadi. Eh bana.
Ushakuosha miguu wewe?
Na nani? Nani ana muda huo?
Mkeo anakuoshaga miguu, sema kweli.
Ana muda huo? Yuko nje na miogo aanze kuosha miguu yangu. Hmm?
Sasa hapa mmiliki wa password za moyo wangu hapa nishakuosha tayari na sura miguu inavong'aa hiyo.
Eh. Yaani nimekuwa kama niko wanasema sehemu mnaposhausha kucha hizi miguu mnahitaji zile spa.
Wanaita spa.
Yaani kama niko spa fulani hivi Mikocheni Mikocheni, Oysterbay Oysterbay au Obei Obei hivi.
Alafu sasa miguu yako pia ina shukrani, sina ilivyong'aa. Mimi namshangaa yule Zailisa sio anamuoshaga nini yule Haji Manara. Haji Manara miguu yake yenyewe meupe. Anamuosha nini? Mwenye miguu meusi kama hivi ndo inabidi waoshwe ili ing'ae, miguu iwe na nuru. Sasa yule Haji Manara miguu meupe pe bado anaoshwa.
Yaani Mungu fundi.
Sasa mmiliki wa password za moyo wangu.
Lazizi.
Utakula ndo ule ama ule ndo utakula. Maana si nimejua nimekwambia nimekupikia nyumbani, nimekupikia vijichipsi.
Mm. Sasa unajua navyovipenda.
Ili uweze kujilimbwasa. Basi sawa, mimi nafikiri kwanza uanze kujilimbwasa.
Mm. Sawa sawa, wewe si ndo yani wewe ndo kila kitu. Yaani nimekuachia kila kitu yani uendeshe. Mm? Tunaita nani yule anaendesha anaye control? Captain, naoza, captain, naoza.
Nahodha. Basi sawa, mmiliki wa password za moyo wangu, mimi nimekuletea hapa vijichipsi.
Hmm?
Wewe inuka hapo, kaka kwenye meza pale. Nikuletea. Angalau usichafuke, tembea taratibu usije ukaumia. Mmiliki wa password za moyo wangu. Kaa pale nakuletea vijichips hapa.
Bwana bwana, bwana bwana, bwana bwana, bwana.
Ujilimbwase, ukishamaliza kula alafu ndo ule.
Ah, ah. Bwana bwana, mimi niache nipate kabodi fulani hivi.
Matikiti kudondoka, matikiti kudondokea, marafiki waninyoka, chunga na maneno nakwambia.
Ah, eh, eh. Mungu fundi bana.
Yaani baby leo nimekaa jikoni na sinajua mimi ninavyojua kupika. Najua kupika, sichemshi, napika.
Vitu fulani hivi vya kipemba pemba.
Matikiti kudondoka, matikiti kudondokea, marafiki waninyoka, chunga na maneno nayoongea.
Ah, ah. Eh bana.
Nyimbo imepata mwimbaji.
Ah, ah, eh bana, yani vitu fulani hivi kama vya KFC,
Sasa hivyo sio vya KFC, yani hivyo ni zaidi ya KFC ubalangu.
American chips.
Zaidi ya American chips. Yaani nimepika mwenyewe hivyo na mimi ninavyokuwa na mkono wa kupika.
Ah, ah.
Sasa ubalangu hapo Jilimbwase.
Mm.
Ukishamaliza kujilimbwasa, alafu ndo ule vitu vingine.
Mimi kwa wewe hapana shaka.
Alafu pia pale nishakuosha miguu, nishakuosha na mikono. Yaani hapo wewe kula tu kama mtoto mchanga.
Mimi naamini kama nimeingia kwenye mashine ile ya kutoa virusi vya corona.
Nishakuosha
Yaani kwamba ni hapa mimi sihitaji chochote. Mimi ni kula tu.
Basi wewe hapo jilimbwase huba langu. Mimi kama nilivyokuambia, mimi somo yangu kanifunda na nimefundika. Sasa kabla ya mambo mengine, kabla ya kuanza kutinduana, mimi ngoja niende nikakifukize kitumbua changu.
Vitu fulani hivi vya pwani.
Nimekuja na udi hiyo vitu vya pwani hivyo. Zaidi sana mfanyaje hivyo vitu vya Jimanala? Ajui somo yake hajamfunda.
Hutaki niondoke?
Nataka umsahau mkeo. Yaani ukikaa huko uniwaze mimi tu, muwaze pungasese. Sawa. Ngoja nikifukize pale kitumbua changu. Mimi mtu wa Tanga.
Asa nikwambie kitu kimoja. Kwanza kabla ya yote mpaka sasa hivi umeweza.
Nimeweza bila vita.
Bila vita mama.
Basi kula hapo ubalangu jilimbwase.
Aya mama.
Ngoja muda ushafika huu. Nikifukize kitumbua changu, ukimaliza tu hapo kazi inaanza. Tunaanza kutinduana. Nataka ninukie kama jini, yani tukianza kutinduana tu mpaka uchanganyikiwe. Nataka ninukie kama jini Maimuna.
Mimi nilikwambia hauna baya baby.
Nimekuja na udi wangu, nimenunua Zanzibar. Yaani hapa nikiuchoma hapa kokote utaanza kusikia pwia.
Mimi naona kama vile tusiondoke sijui humu.
Ndio nakifukiza hapa baby. Yaani hapa ntantanukia kama jini, yani ubalangu.
Hauna.
Jamani, nani tena mtakutaribia mambo yangu sasa hivi? Hata kutinduana sina kutinduana. Ah. Mimi kwanza nimsikilize, sio hata nani.
Dada, samahani kwa usumbufu. Samahani dada, katika hii hoteli yetu dada, kuna vitu ambavyo hatuvitaki vifanyike kwenye vyumba kama moshi wa sigara, udi, moshi wa bangi. Hivyo vitu hatuvitaki kabisa. Sasa na mimi niko hapo namhudumia mtu, nilisikia kama harufu hiyo na mpaka sasa hivi kufungua mlango bado naisikia.
Sawa, nimekuelewa kweli. Kuna udi niko na choma choma hapa, lakini nimeshakuelewa, haina shida.
Basi sawa dadangu, fanya uzime huo udi.
Ah, sawa.
Haya, asante kwa ustaarabu.
Ah. Eti ubalangu. Kwani basi umelipia hela au umelipia makaratasi hapa?
Tumelipa pesa.
Yule dada amekuja hapa, mhudumu wa guest ananiambia oh, amruhusi si kuchoma udi, sijui kitu gani. Kwa hiyo hataki mimi ninukie. Au anakutaka huyu mhudumu huyu.
Sasa uba hapa tatizo, yani anachokiongea dada anatumia busara. Umeona? Kwa sababu kuna watu wageni tofauti, sio sisi tu. Kwa hapa tutatafuta village yetu sisi, tutakuwa tunaenda tunafanya vitu vyetu kwa sababu tutakuwa sisi kama sisi. Lakini sehemu hizi ambazo tunaingiliana na watu, busara tu kidogo, lakini ushamaliza.
Ah, bwana bado mimi hata sijamaliza. Potelea kwete. Mimi naendelea kujifukiza pale udi wangu. Kwa hiyo hataki mimi ninukie, hataki ubalangu wewe enjoy. Mimi nataka ninukie kama jini, yani nataka ninukie kama jini Maimuna, nataka nikuchanganye umsahau mpaka mkeo. Najifukiza vizuri. Hapa sio tumelipia hela. Anatupangia masharti kama mwalimu wa zamu. Ah, anajifukiza mimi. Mimi hawezi kuniambia kitu ubalangu. Kwanza hiki kitezo hiki, kitezo nimekinunua kwa sababu yako. Nimekinunua Zanzibar huko, nimenunua kitezo, nimenunua udi. Ili nije kukifukiza ni kuchanganya wewe mai wangu. Alafu huyu sijui mhudumu wa guest anakuja kuniambia sijui ndabi gani. Mimi anajifukiza. Alafu tunajifukiza vizuri, tunataka ninukie kitumbua changu kitoe harufu kinukie. Aka mwenzangu. Najifukiza hawezi kuniambia kitu bwana. Mimi nimetoa hela kununua kitezo hiki, nataka uenjoy ubalangu.
Yaani dada ni mbishi afu king'ang'anizi. Nilishamwambia maswala hayo ya moshi moshi humu hakutakiwi. Sasa ngoja nimkute jambo ndo atajua ajui. Sipigi kelele mimi na watu sasa hivi.
Kwani chooni kuna mtu ubalangu?
Mbona maajabu haya?
Mbona mtu ananipiga? Kipenzi? Kuna mtu ananipiga? Kuna mtu ananipiga?
Nini?
Vipi maana matoleo ya gesi kulikani?
Bwana go.
Ah, sawa wewe uko Mloganzila vipi mgonjwa anaendeleaje?
Shogile go.
Wewe pungasese.
Zai go. Go.
Fumaniwa au? Makubwa.
Punga sese, punga. Punga sese, punga.